Mwambie jirani yako usikubali kuambiwa ambiwa.
Tell your neighbor, do not agree to be told.
Utaumia na utaiumiza familia.
You'll be hurt. And you hurt the family.
Haleluya. Ni lazima ujue mwanamke, ni sauti gani ya muhimu katika maisha yako.
You must know, woman, what voice is very important to you.
Usipojua hilo, utaharibu mambo mengi sana.
If you don't know that, you destroy a lot of things.
Sema amen.
Say amen.
Ni sauti gani unaisikiliza?
Which voice do you listen?
Ni sauti gani ya muhimu ambayo ina nafasi kwenye maisha yako?
Which voice is very important that have a portion in your life?
Sawa sana hivi leo, sawa sana sasa hivi una mume wako amekupenda na amekuoa na mmekaa naye kwa miaka kadhaa au kwa miezi kadhaa.
It's like today, like now, you have your husband. He have loved you and he's married you and you have stayed with him for years or for months after being married or after being or by being married, you hear a lot of voices on the way.
Baada ya kuolewa au baada ya kuchumbiwa au kuolewa, utasikia sauti nyingi njiani. Sema amen.
Say amen.
Lakini sauti moja ina nguvu katika maisha yako kama ukiipa nafasi, na itakufikisha mbali.
But one voice, it is powerful in your life if you give it a chance, and it will reach you far.
Sasa mtu anayekwambia nakupenda wakati umeshaolewa,
The person who tells you that I love you when you are married, the one who
mtu anayekusifia wakati umeshaolewa, anataka sauti hiyo ufanye nini nayo?
praise you, what does he want you to do with that voice?
Hallelujah. Hello. Ndio maana nikamwambia jiangalie kila mahali, sauti inayokutawala.
Hello. That's why I told you, look yourself in the voice that rules you.
Ukitaka ndoa yako iwe salama, nyumba yako iwe salama, angalia sauti unazosikia.
If you want your marriage to be safe, your house to be safe, look at the voices that you hear.
Nisikize vizuri sana.
Listen to me carefully.
Ukijua hili, ndoa yako itakuwa salama, watoto wako watakuwa salama, na future yako itakuwa salama.
If you know this, your marriage will be safe, your children will be safe, and your future will be safe.
Mengi yanayoleta uharibifu ni sauti za pili.
A lot of things that destroy are the second voices.
Right now is our time to